Mdude Nyagali amezidi kuendelea kupiga majungu kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye upande wa ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo ameandika mambo mengi sana. Sasa hii leo pia ameweza kuzungumza na kutolea maelezo kidogo kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ndugu yetu Mbowe kuhusiana na Lema, na ambapo alisema kwamba Lema hana mamlaka sasa, anaweza kufukuzwa wanachama na tawi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mbowe. Sasa majibu yapo hapa kwa Mdude Nyagali. Ameanza kwa kusema, mzee wangu Freeman Mbowe, sijui kama hii kauli ni kweli umeitoa wewe kwamba cheo au mamlaka ndiyo amekufanya tuwe Chadema, kwamba usipokuwa na cheo ndani ya chama umekuwa mpige kelele. Ni wanachama wangapi ndani ya Chadema hawana cheo chochote, lakini impact yao ni kubwa kwenye jamii kuliko baadhi ya wajumbe wa kamati kuu. Kuna wengine tulijiunga na hiki chama sio kwa sababu ya vyeo, bali kwa sababu kimekuwa jukwaa, kemea rushwa, ufisadi, uwajibikaji, haki katika jamii na madai ya katiba mpya. Hii kauli inatubagua na kutushushia hadhi kwa sisi wengine tusiokuwa na vyeo. Asante. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kujibiwa na Mdude Nyagali mara baada ya kuweza Mbowe kumsimanga kweli kweli Lema. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema huyu mzee anazeeka vibaya sana. Sasa ukiwa unazungumza kwa akili za kina Yeliko Tobi na MM unategemea utakuwa sawa kichwani. Mwingine sema kauli hii napata mashaka kwanza kuhamasisha binafsi kuwa wanachama, inaonekana ndani kuna ubaguzi mkubwa. Kama kiongozi mkuu anatoa kauli za kufanana hivi, tuna changamoto sana. Pili, nashindwa kuendelea kuhamasisha marafiki na wafuasi misimamo yangu. Mwingine anasema kwamba sasa hivi kakengeuka sana, sio wa kumpa dhamana tena, ka kimachale kemea rushwa sana mzizi mkuu. Mwingine anasema Wenje alisema usipokuwa na cheo ni kunja ngumi. Mwingine anasema msaidie kwa mujibu wa katiba ya Chadema toleo la mwaka 2019, hakuna ngazi ya tawi inayoweza kumfukuza mtu wanachama, aache paniki za ajabu huyo mzee. Mwingine anasema jamaa ana madharau sana huyu, amezeeka vibaya, pia ameamua chama kumfia kwa maslahi ya CCM. Mwingine anasema kwamba ni kweli Lema hana mamlaka yote aliyotarajia kuwa katibu mkuu CCM. Akishindwa wenyekiti sasa mission imeshindikana, akiendelea kukichafua chama akinka wanachama wa tawi lake wana haki ya kumfukuza na kumfungashia virago kwenye chaguzi hizo. Mwingine anasema kwamba wewe jamaa kichwa chako kigumu kuelewa. Isia point hapo ni kwa sasa hivi Lema hana mamlaka yote kwenye chama hicho, basi hata tawi lake huko Arusha wanaweza kumfukuza wanachama. Kwa hiyo asiwe na kiburi na jeuri, amsikilizi maneno yake ya madaktari wanasema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.